Na mtazamaji, ndapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazojiri hivi sasa. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimefanya maandamano kukemea mapendekezo ya miswada ya sheria ya uchaguzi, gharama kubwa ya maisha na kucheleweshwa kwa marekebisho ya katiba. Polisi wameruhusu chama hicho kufanya maandamano katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam, lakini wakaonya dhidi ya ghasia na uchochezi. Katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Januari 13, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alisema maandamano yanalenga kuishinikiza serikali ya Tanzania kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali kuhusu masuala ya uchaguzi. Vile vile chama hicho kinaitaka serikali ya Tanzania iondoe bungeni miswada inayohusu vyama vya siasa na uchaguzi, ambayo ni mswada wa marekebisho ya sheria za vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi. Badala yake, serikali iwasilishe mswada wa kukwamua mchakato wa katiba mpya kwa kuzingatia mwafaka wa kitaifa, kwani Chadema inaamini serikali imepuuza maoni yaliyotolewa na kikosi kazi pamoja na wadau mbalimbali. Kadhalika, Chadema imeitaka serikali ya Tanzania iwasilishe bungeni mswada wa kufanya marekebisho ya mpito ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mnamo mwaka 1977 ili uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu wa 2024 na ule mkuu wa 2025 uwe huru na haki. Suala la gharama za maisha pia limekuwa ajenda ya maandamano. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.